Tumekuwa tukiendelea na mahubiri. Nilipoanza kuja mahali hapa nilisema tutahubiri juu ya umoja, kwa mantiki ya kwamba mwezi wa 10, 11 na 12. Lakini kadri ambavyo nimeendelea ninapata amani juu ya umoja ulioko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wachungaji au wainjilisti wanapohamia mahala fulani, ukikuta mahala pale ambapo hapana umoja, mwanzo utapata wageni wengi sana. Wageni wengi sana. Na hao wageni sio wa kukwambia nini, wanakuambia mchungaji, unamjua fulani? Hey, mwangalie sana huyu. Unajua fulani, mchungaji alipoondoka hapa watu wake alikuwa ni fulani, ni fulani, ni fulani. Kwa hiyo waangalie sana. Fulani unajua wanasema hivi, wanasema hivi. Lakini mpaka sasa sijasikia kitu chochote. Naona mambo yanaendelea vizuri. Kwani na imani kanisa ni kanisa ambalo lina umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Manara kwa jinsi ambavyo ameongoza katika umoja. Tuendelee kuwa na umoja ili kazi ya Bwana iendelee na jina la Bwana lipate kuendelea kutukuzwa. Kama Kristo yeye mwenyewe alivyoomba juu ya habari ya wanafunzi kuwa na umoja. Umoja ni swala la muhimu sana. Hakuna maendeleo, hakuna mabadiliko kama hakuna umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki hiyo, nilipokuwa nikiendelea kufundisha nikashtukia tu Roho mwenyewe ananigeuzia kwenye somo. Najua wiki iliyopita tulijifunza juu ya habari ya kanuni. Kanuni ambazo kanisa lenye umoja na lenye nini? Nguvu linazopaswa kupitia ili kufanya nini? Kutimiza nini? Utume mkuu. Sasa nilipokuwa nikitafakari nikaendelea kuona alafu jinsi ambavyo picha ninayoiona ya kanisa na jinsi ninavyoliona kanisa, nikaona oh, kumbe sasa Mungu, sababu nimekuwa na amani juu ya umoja, Mungu anataka aseme nasi juu ya habari ya utume mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya habari ya utume mkuu, maana yake kupeleka nini? Injili. Kupeleka Injili. Na nilipofika nilisema kanisa hili nimekuwa katibu wa pastoreti ya Changanyikeni, wakati pastoreti nyingine hazijawepo. Tulipokuwa tukija siku zile za Pasaka na Krismasi tulikuwa tunajaa wote, sio hivyo? Tunajaa huko, tunaishia hapo. Sasa kama hakukuwa na makanisa huko, wote tunajaa. Maana yake wale waliokuwa siku zile za kawaida bado walikuwa hawajazi kanisa, waumini wa Roho Church ya Changanyikeni. Na ndivyo mpaka sasa bado hatujazi kanisa. Sasa tutafanyaje ili kulijaza kanisa? Hilo ndilo kusudi la Mungu, kwa sababu kuna watu nje huko, si mavuno ni mengi, lakini watendakazi wachache. Hao ni akina nani? Ni mchungaji peke yake na mama mchungaji. Ni sisi sote ambao tu mashahidi, ambao tu wanafunzi wa Kristo, ambao tu walimu wa neno la nani? Mungu. Sisi sote. Sisi sote. Na Jumapili tuliombea watu ambao wana hofu na mashaka juu ya kutekeleza utume mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, watu wengi waliguswa wakaja kuombewa. Nina imani sasa tuna watu kati ya watu ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliomba ya kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tayari kanisa lina watendakazi wachache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watendakazi hao wachache wanahitaji kutiwa nguvu, kutiwa moyo, kuhimizwa, kuelekezwa namna ya kupeleka utume mkuu. Na utume mkuu, hapo ndipo tutakapoulizwa siku ile ya mwisho, sababu ndio kazi tuliyoachiwa. Na siku ya mwisho ndio tutaulizwa umefanya nini juu ya utume mkuu. Sasa unataka siku ile ya mwisho ukoswe hata tunda moja, ukoswe hata mtu uliyemleta wakati Na Roho Mtakatifu au na Yesu akamwamini bila kuambiwa neno la Mungu na mtu? Nyosha mkono wako. Kwa hiyo kwa kila mtu, mtu alifanya nini? Alihusika, si ndio hivyo? Kama kila mtu alihusika kufikisha neno la Mungu na ukaokolewa, na una sababu ya kuhusika kwa watu wengine kufikisha neno la nani? La Mungu, ili wapate kufanya nini? Kuokolewa. Wakiokolewa, hivi viti tunajua tu wamama wana hasara kubwa sana. Naona wamama wanapata hasara, si kweli? Afu umeme tunatumia gharama kubwa. Tunapata hasara kutokana na umeme, tunapata hasara kutokana na hivyo viti hivyo vilivyokaa. Kwa sababu umeme tunaotumia ni wa jengo zima ambalo tunahitaji watu wakae huku wawe na mwanga, lakini tunawasha taa zote, lakini tuko wachache. Si hasara hiyo jamani? Wana uchumi. Hawa mama wanakodisha hivi viti, tungelikuwa tumejaa hapa, si tungekuwa tayari tunavitumia. Au amkodishi? Amkodishi wanawake, dada wanawake na watoto. Sasa ninyi mwe wa kwanza kuhakikisha ya kwamba kanisa linajaa ili mpate mapato. Bwana Yesu asifiwe. Likijaa hivi vitu kwani tutavikalia, si havitatosha? Sasa wamama mjaiona hiyo fursa? Hiyo ni fursa. Nina imani ya kwamba tutakaa miguuni pa Yesu tusikilize vizuri, wamama na watu wote ambao tumemwamini Yesu Kristo, ambao sisi tulipokea injili kupitia watu, sisi tunahitaji kuipeleka injili kwa watu ili tupate zawadi. Siku ile Jumapili niliuliza juu ya habari ya zawadi, nani wanafurahia anapopata zawadi? Wote tulifurahia, sisi tulisema tulikubali. Sasa wale ambao wapeleke injili hawatapata zawadi siku ya mwisho, watapata aibu kubwa sana. Nina imani, nina watu, kanisa la watu wenye umoja, kanisa la watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, kanisa la watu ambao wanajua ya kwamba wao ni mashahidi na ni wanafunzi na tayari kuna walimu kwa ajili ya neno la Mungu. Leo tunao wajibu sisi, tunaitwa sisi ni wahubiri wa Injili. Mwambie mwenzako wewe ni mhubiri wa Injili. Tunaenda kujifunza somo ambalo linatoka kwenye vitabu vyetu vile viwili, Mathayo Mtakatifu sura ile ya 28 kuanzia mstari wa 18 hadi 20, lakini Marko sura 16 mstari ule wa 15 hadi 18. Na katika mistari hiyo tutaenda kuangalia mambo ya msingi ambayo mhubiri wa Injili anatakiwa ayafahamu. Mambo ya msingi ambayo mhubiri wa Injili anatakiwa ayafahamu. Kusudi lake ni kuhimiza mhubiri wa Injili ambaye ni mimi na wewe, sio mchungaji wala mwinjilisti tu, atafute kumjua Yesu, kuwa na uhakika na wokovu, uwepo wa Mungu na mahubiri au mafundisho yahusuyo wokovu. Mambo ambayo mhubiri wa Injili anatakiwa ayafahamu yako kwenye kusudi hapo: kuwa na kumjua Yesu, kuwa na uhakika na wokovu wako, lakini uwepo wa Mungu hujua kwamba ni ahadi kwa wale wahubiri ya Injili, uwepo wa Mungu uko pamoja nao. Lakini pia wanapaswa kufahamu, kwa sababu ni wahubiri wa Injili, wapaswa kufahamu maneno ambayo wanahitaji, mafundisho, mahubiri ambayo wanapaswa kuwapelekea wale watu wa mataifa, wale watu ambao wanataka kuokolewa. Huwezi ukawa mhubiri wa Injili wakati huna kitu cha kupeleka. Huwezi ukawa mhubiri wa Injili wakati humjui yule ambaye amekuagiza kupeleka, aliye Bwana wako. Huwezi ukawa mhubiri wa Huwezi ukawa mhubiri wa injili kama huna uhakika na nguvu ya Mungu, uwepo nguvu za Mungu katika huduma, katika maisha yako. Huwezi ukawa mhubiri wa injili. Utaogopa. Utaogopa, utasema haiwezekani. Siwezi nikaenda kuhubiria yule mchawi. Kwa hiyo lazima hayo mambo yafahamike katika maisha yetu. Kama ilivyo kawaida kwa jambo lolote kufanikiwa, lazima kuwe na maandalizi mazuri. Lazima wapeleka injili wawe na maandalizi mazuri juu yao na kile wanachokipeleka. Maandalizi mazuri juu yao ni kumjua yule aliyewaamuru, kumjua Yesu. Mhubiri wa injili lazima amjue Yesu. Akisikia sauti yake, akisikia maneno yake, anajua Yesu amesema. Lakini lazima awe na uhakika na wokovu. Wokovu ndio umekustahilisha. Yesu akakupa jukumu. Sasa lazima uwe na uhakika na kile ulicho nacho, kile ambacho Mungu amefanya akakuona unastahili juu ya imani ya Yesu Kristo. Lakini lazima uwe na uhakika na uwepo wa Mungu, kama Bwana mwenyewe alivyosema, yuko pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari, kwa kesi ya kupeleka injili. Na lazima ujue kile unachokipeleka, utaenda kusema nini kama huna uelewa juu ya kuweza kumshuhudia mtu kupitia neno la Mungu linasemaje, utasema nini? Kwa hiyo nikaona ya kwamba tupate kupitia hayo ili yatujenge na kutuimarisha zaidi, kutuhimiza, ili sisi kama wahubiri wa Injili, kama watu ambao ni wanafunzi mashahidi wa Yesu Kristo na walimu wa neno la Mungu, tupate kwenda kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wahubiri wa Injili, tuko pamoja. Amen. Basi twende pamoja. Kwenye mafundisho yetu mambo ya msingi anayopaswa mpeleka injili kuyafahamu. Jambo la kwanza ni amjue Yesu kwa uhakika, ambaye anawaagiza, wanamwagiza kupeleka injili hiyo, kama jinsi ambavyo tumesoma neno katika somo letu la kwanza Mathayo 18 kwa hadi 20, 28 mstari wa 18 hadi 20, lakini Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi 18. Ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo wakati ule alipofufuka, alipata siku 40 kujidhihirisha kwa wanafunzi wake. Na moja ya kusudi la Yesu kujidhihirisha kwa wanafunzi wake ni kuacha agizo la kupeleka injili. Mwanzo kule kwenye kitabu cha Luka utaona Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 17 utaona feedback ya hao wanafunzi wakati ule alipowagawa kupeleka injili akiwepo na yeye. Lakini hapa kwa sababu anaondoka kuonyesha kwamba ni swala la muhimu na la msingi sana kwa wale wote ambao watakaoamini na hao wanafunzi, anajidhihirisha kwake na anasema katika kitabu hiki cha Mathayo na cha Marko. Kwenye Marko anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye viumbe vyote kuwa wanafunzi. Lakini kwenye Mathayo anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha watakaoamini wabatizwe, lakini mkiwafundisha kuyashika yote yale niliyowaamuru. Na anamalizia kusema niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Kupitia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika sura hii, ndiyo maana tumepata haya mambo makubwa matano. Moja, mhubiri wa injili lazima amjue Yesu Kristo. Wakati Yesu anawaagiza wanafunzi walimjua ya kwamba ni nani, ndio maana walitii wakaenda. Ndio maana walisikiliza kwenye Mathayo na kwenye Marko. Lakini kwenye Luka tunaona alipowaagiza, alipowatuma wawili wawili kwenda kuhubiri injili, Akageukia wanafunzi wake akawaambia, na ninyi mwataka kuondoka? Wanafunzi wakasema, twende wapi Bwana? Kwa sababu wewe ndio unao uzima. Walimfahamu, walimjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa mhubiri wa injili kama hujamjua Yesu. Hujamjua. Utamjuaje? Kwa uwezo wake, jinsi alivyojidhihirisha kwako, kama jinsi ambavyo Paulo anavyomsema Yesu, jinsi alivyojidhihirisha na kujifunua kwake. Anashuhudia, anasema sasa, kuishi kwangu ni kwa ajili ya Kristo na kufa kwangu ni faida. Na mambo yote anahesabu kuwa hasara kwa sababu ya kumjua nani? Kristo. Na ndio maana Paulo alipigwa, alifungwa, alifanya nini, lakini hakuacha kupeleka injili, kwa sababu alimjua ukuu wake, uzuri wake. Aliweza kuisikia sauti yake na akawa mtiifu. Mhubiri wa injili akimjua Yesu na kuwa mtiifu kwa Mungu, miujiza yake Mungu itadhihirika kama wanafunzi walivyoshangaa wakati ule, kama jinsi ambavyo hii ni Luka, sio Marko. Samahani. Luka sura ya 10 mstari wale wa 17. Ni ile ya kwanza, point ya kwanza hii hapa nilikopi makosa. Kwa sababu walimjua na nguvu zake, walikuwa na ujasiri hata Yesu alipowaambia wakaenda. Na matokeo yake tunayaona ya kwamba mapepo, miujiza ilitendeka. Leo miujiza ambayo tunaitafuta, ambayo tunaiamini na kuikimbilia, ipo kwa wale waliohubiri wa Injili, kwa wale walio mashahidi wa Yesu Kristo, kwa wale walio wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa wale walio walimu wa neno la Mungu. Miujiza, neno la Mungu linasema hatuhitaji kushangaa kwa habari ya miujiza, kwa sababu ni mambo ya nyumbani kwetu. Nyumbani kama mtoto kuna TV, akienda ugenini akakutana na TV hawezi akashangaa TV. Lakini leo tunashangaa sana. Leo tunaikimbilia sana miujiza. Leo wanao miujiza ikitendeka tunaona huyu mtu ameshuka kutoka mbinguni, sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatumjui huyu mtenda miujiza. Lakini kama tungelikuwa tunamjua, tungeliweza hata kuwa na macho ya ndani kuweza kupembua, kujua hii ni miujiza ya Mungu au sio ya Mungu. Lakini leo tunaenda kama kondoo waendao machinjioni, kwa sababu tumesikia miujiza ambayo miujiza iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kila ambaye Mungu amemfanya kuwa mwana wake ana ushuhuda, anayo nguvu ya Mungu. Mungu amemwahidia mambo kama Marko anavyosema ya kwamba ishara hizi zitaambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya vichwa vya wagonjwa na watapokea afya, watakula vyakula vya kufisha, watakufa. Ni miujiza hiyo ipo kwa ajili ya kumfunua Yesu Kristo kwa watu wasioamini wapate kuona kwamba iko nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaposhangaa juu ya miujiza, unapokimbilia miujiza, maana yake ni kwamba wewe hujajua Yesu, hujawa karibu na Yesu, sababu hivyo sio vitu vya kushangaa. Paulo katika kitabu cha Wafilipi sura 3 mstari wa 8 anakiri juu ya uzuri wa kumjua Yesu Kristo, na sasa anahesabu mambo mengine yote kuwa maovu. Mhubiri akimjua Yesu atampenda, atapenda kutimiza mapenzi yake kwanza, na hasa kutoonea haya Injili kama Paulo alivyofanya. Alikuwa tayari kuteswa na hata kufa kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo tunapotaka kuwajua watu ambao ni wahubiri wa Injili, ni wanafunzi wa Yesu Kristo, Ni watu ambao ni mashahidi wa Yesu Kristo. Tunapima kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakavumilia, wakabeba msalaba pale wakati wa shida. Sio wakati wa raha, sio wakati wa raha, wakati wa shida. Unamjua Mungu pia katika shida yupo. Katika mahitaji yako unajua ya kwamba Mungu yupo. Ukiugua miaka 5 huamki. Watu wengi wamekuja kukuambia juu ya habari ya mtaalamu aliyeko Bagamoyo, lakini hujaenda. Wewe tunakiri unamfahamu, unamjua Yesu, unaujua uzuri wake. Ndio maana haya huyapendi, ndio maana huyakimbilii mambo ya dunia, kwa sababu unamjua Yesu. Ayubu alimjua Mungu. Pamoja na kwamba aliguswa mali zake zote na hata watoto wake na hata mwili wake, lakini bado kwa sababu alimjua Mungu, anasema mtetezi wangu yu hai. Kipimo cha kumjua mpeleka injili ambaye ni mimi na wewe, ya kwamba tunamjua Yesu na tuko tayari kumtumikia wakati wa shida. Leo hapa tukiwepo hapa kanisani tunaweza tukaimba vizuri, nampenda Yesu, nampenda, tunagonga kabisa, tunafurahia. Ngoja ufike nyumbani uwe peke yako, unaanza kufikiria jinsi ambavyo huna kazi, unaanza kufikiria juu application letters zako ambazo umeshatuma kila mahali, lakini kuna sehemu moja walikuambia ya kwamba basi inabidi uzunguke mlango wa nyuma, inabidi utoe rushwa. Unaanza kusema nimeteseka muda mrefu, maombi nimeomba, nimefunga, nitaendelea kukaa katika hali hii mpaka lini? Na ile kazi inaonekana ina fedha ya kutosha. Naanza kuliona gari tayari ukishaingia kazini pale, naanza kuiona nyumba taratibu, unaanza kusogea. Wiki ijayo labda niende tu. Lakini hata pia wakati wa raha kuna watu wengi wamefunga kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, wakiwa wahudhuriaji wazuri wa ibada, wakiwa watoaji wazuri, lakini baada ya kufanikiwa wameona ni akili zao, ni nguvu zao, ni elimu yao imewafanikisha. Mhubiri wa Injili anatakiwa kupimwa katika dhiki anazopitia kama anamjua Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, mhubiri wa Injili lazima awe na uhakika na wokovu, ili awe na ujasiri na uhakika juu ya imani anayoihubiri. Uhakika wa wokovu unapatikana kwa njia ya mtu kujua ya kuwa amehesabiwa haki bure kwa njia ya imani, kwa kumwamini Yesu Kristo, sio kwa njia ya matendo, ambayo tunaweza tukaiona katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Paulo anasema juu ya habari ya mtu yeyote awaye asijisifu, kwa sababu wokovu ni neema inayotoka kwa Mungu, sio kwa njia ya matendo yetu. Matendo yetu yote Mungu anapoyaona. Kwenye katekisimu mnakumbuka wale wanafunzi wa katekisimu wa hivi karibuni, unaweza kukumbuka kuna swali linauliza, je, matendo yetu ya haki yafaa machoni pa Bwana? La hasha, matendo yetu ya haki hayafai machoni pa Bwana kwa sababu yamechanganyikana na nini? Na unajisi. Tuko hapa kanisani, kuna mwingine ameshafikiria tofauti kabisa. Hapa hapa tuko hapa hapa. Kwa Matendo yetu ya haki, inawezekana ukasema kwenye sheria ukishika Sabato ukawa unasali siku ya Sabato ya Jumamosi ambayo ndiyo Sabato, siku ya saba, basi utaonekana ya kwamba umehesabiwa haki. Lakini waulize wanaoshika Sabato, hawa wana nyumba ndogo, wameshika Sabato, hawapiki kabisa, hawaendi zaidi ya mita 150. Kwa hiyo tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo aliyekufa. Wewe ukichukua hatua ya kujua ya kwamba u mwenye dhambi na Yesu alikufa kwa ajili yako na huwezi kwa njia yoyote kushinda dhambi, lakini kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako kuweza kusaidia kushinda dhambi, unaupokea wokovu. Kwa kinywa tunakiri kupata wokovu, kwa moyo tunaamini hata kuhesabiwa haki. Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 na kuendelea. Lakini lazima umjue kwa uhakika ya kwamba Yesu ndiye kweli na uzima. Unapokuwa na uhakika wa wokovu, mambo ambayo yanakuthibitishia ni kwamba pamoja na kwamba umemwamini Yesu Kristo kwa njia ya imani, sio kwa matendo, lakini unajua ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima kwenda kwa Baba peke yake. Hakuna jambo jingine, hakuna mtu awaye yote ambaye kwaye tunapaswa kuokolewa ila ni kwa Yesu Kristo peke yake. Kisha pigia huo mstari ukajua umehesabiwa haki kwa njia ya imani, una uhakika na wokovu wako. Hata atakuja nani, atakwambia vipi, utasimama. Paulo baada ya kuokolewa anasema hakuna kitu kitakachomtenga na upendo wa Mungu Baba, katika Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 37. Kwa sababu alikuwa na uhakika na upendo wa Yesu Kristo ambao umeingia ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yale ambayo Paulo alikuwa hawezi, anaweza sasa. Sasa kuna kitu gani tena kinaweza kanitenga? Je, ni uchi? Je, ni njaa? Je, ni mauti? Hakuna kitu ambacho kitanifanya nipoteze wokovu wangu, nimwache Yesu, niwe na wasiwasi, kwa sababu nimekwisha kujua, kwa sababu nina uhakika na imani niliyo nayo. Unapokuwa na imani na uhakika wa imani, wewe kama mpeleka injili hutakuwa na hofu, kwa sababu kwanza una uhakika na kile unachokisema, unajua uko sahihi. Lakini kile unachokipeleka pia unajua kiko sahihi, kwa sababu unakipeleka kile ambacho kinatoka ndani yako, kinatoka kwenye neno la Mungu kwa yule aliyekuagiza. Uhakika wa wokovu ni swala la muhimu sana, na inawezekana kanisa la Mungu leo halijizalishi kinamba, lakini kiroho kukua kutokana aidha na jinsi ambavyo watu wanavyookolewa, tunavyohesabu watu jinsi ambavyo wanavyookolewa. Inawezekana kwa sababu kama hawajui, huyu anayepeleka hana uhakika na wokovu wake, atamsaidiaje huyu ambaye ni wa mataifa asiyemjua Yesu amwamini Yesu alafu aishi maisha ya uhakika na wokovu? Zaidi inawezekana njia tunazozitumia, tunasema twende kanisani kwetu kuna hiki na hiki. Tunasema sasa wewe umefikisha miaka 12, nenda ukabatizwe.
Tunasema wewe umekaa mpagani muda mrefu, ingia kanisani sasa. Anapoingia kanisani unajua huyu tayari ameokoka, ana wokovu. Na ndiyo maana leo watu wengi ukiwauliza maana ya kuokoka ni nini, umeokoka? Anasema mimi sio Mpentekoste. Umeokoka? Nimebatizwa. Umeokoka? Mimi Mkristo. Ndio ulivyofundishwa na mhubiri wako na mwalimu wako juu ya kupokea wokovu. Sasa mtu huyo akija akakutana na mtu, unasali wapi? AIC Changanyikeni. Ndio watu nyie mnaoabudu Mungu jua, watu mnaoabudu siku ya Sunday. Kivipi? Hiyo ni siku ya Mungu jua hiyo. Sio siku ya Sabato hiyo. Neno la Mungu linasemaje? Alafu hapa uzuri umesikia na watoto wa nani hapa wanazisema. Watoto wa nini hawa? Wa Sunday wanasema siku ya saba Mungu akafanya nini? Akapumzika, ambayo ni Sabato, siku ya Sabato. Kwani Mungu alipumzika siku gani? Siku ya Sabato. Sasa wewe unaabudu siku ya Mungu jua, na kwa jinsi hiyo wewe hutaingia mbinguni. Unatoka umetekewa, unatoka una hema, una wasiwasi na jasho linakutoka. Unaona kumbe jehanamu ni yangu, kumbe nimekaa. Hujui kwa nini unaabudu siku ya kwanza ya juma. Hujui maana ya Sabato, kwa sababu hutaki kukaa miguuni pa Bwana. Hujui jinsi ambavyo agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Sabato maana yake ni pumziko, na ilikuwa ikitaka kumfunua Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa Sabato, ambaye atakapokuja wote watakaomwamini watapata pumziko la kweli. Wewe bado unakaa kwenye siku. Na Paulo anasema sasa hatuhukumiwi kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, kwa sababu ya siku, kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Sasa kwa sababu neno la Mungu aliko, wokovu wako una misingi katika neno la Mungu, unaona umepotea. Na hii ndiyo shida kubwa. Nilikuwa nikiwaambia na bwana mmoja kwamba sasa tuna watu waumini ambao wana makanisa haya matatu. Kuna kanisa lake la kawaida la nyumbani ambalo anasali asubuhi, akitoka mchana anaenda kwenye fellowship, kanisa la fellowship. Akitoka kwenye kanisa la fellowship anaenda kwenye kanisa la mitume na manabii. Kwenye kanisa la nyumbani pale ni kutoa sadaka tu ya kawaida, huwa tunaita ya kawaida, alete shilingi 10, alete shilingi ngapi, sawa. Kwenye fellowship ni pale ambapo anaenda kufanya activities za ushuhudiaji, za nini za nini, wanaenda wapi, yupo. Lakini kwenye kanisa la mitume na manabii ni pale anatoa zaka yake. Sijui kama hapa napo hapo. Kwa nini hawajamjua Yesu? Kwa nini imani yao bado hawajasimama, hawana uhakika na wokovu wao? Kwa mantiki hiyo wanajua kule kwa mtume ndiko ambako wokovu uliko, kwa sababu miujiza wanaiona. Huku kwenye fellowship wanatenda kazi kwa sababu wameagiza kufanya kazi, wanafanya. Kwenye kanisa hapa la nyumbani la baba na mama ni shida, ni shida. Mhubiri kuwa na uhakika wa wokovu humfanya kuwa imara katika imani hata atakapokutana na mafundisho potofu na hata majaribu mbalimbali.
na hata dhiki mbalimbali. Ili lazima jambo la tatu, mhubiri wa injili ili kutimiza utume mkuu lazima akubali kuongozwa na Yesu au Roho Mtakatifu. Ili kuhubiri injili lazima ukubali kuongozwa na Yesu mwenyewe ambaye aliagiza wanafunzi na anaendelea kutuagiza leo, kama jinsi tulivyosoma kwenye vitabu vyetu, enendeni, enendeni, enendeni. Lakini baada ya kuondoka anamwacha Roho Mtakatifu ambaye atakuwa kwetu kwa wahubiri injili ili kuwafunulia, kuwafundisha yale yawapasayo kufanya, ambaye Roho Mtakatifu wakati wa dhiki anatufariji, ambaye wakati mwingine anakuwa mwalimu kutufundisha pale ambapo tunafika hatuelewi. Kwa hiyo usipokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye anajua yote, yale yajayo, yaliyopita na yaliyopo, utatumia akili zako kujiongoza. Na akili zangu, akili zako haziwezi hata siku moja zikampendeza Mungu, zikatenda mapenzi ya Mungu. Mungu amemwacha Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ni kiongozi kwetu, ili atufunulie, atuongoze. Sasa unaposema na hao watu ambao wana Roho Mtakatifu ni wale waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao peke yao. Sasa unaposema Roho Mtakatifu, watu wengi wanafikiria kunena kwa lugha, ndipo wanadhihirisha kwamba kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anagawa vipawa kama apendavyo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ndiyo maana ametoa vipawa hivyo. Lakini mhubiri wa injili lazima ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu maana yake ni nini? Ni kutembea, ni kuishi maisha yanayomcha na kumtukuza Mungu, sio kunena kwa lugha. Huyu mtu anapoishi katika maisha yanayomtukuza Mungu, yanayompendeza Mungu, lazima atajua kutenda mapenzi ya Mungu. Lazima atajua kuonyesha upendo. Lazima atajua kumuona huyu ni muhitaji. Lazima ataisikia sauti ya Mungu. Na kwa jinsi hiyo atayatenda makusudi na mapenzi ya Mungu kwa jinsi ambavyo Roho wa Bwana atamuongoza. Paulo anasisitiza juu ya Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo alivyoweza kumtia nguvu na hata kukiri kuwa anayaweza yote katika yeye amtiaye nguvu. Bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, injili ya Bwana hatuwezi tukaipeleka. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anatufunulia hata kujua mawazo ya mtu na moyo wa mtu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaweza kama tumtumii Roho Mtakatifu tukatumia akili zetu kushuhudia, kusema na watu juu ya neno la Mungu, kumbe sio wakati mwafaka, kumbe sio muhitaji, kumbe aliye muhitaji ambaye Roho wa Mungu angekufunulia kusema naye yuko tayari, wewe humuoni kama yupo. Lazima mpeleka injili amtii sauti ya Roho Mtakatifu, akubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yupo kwa wale waliomwamini Yesu Kristo. Yeyote aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaishi katika makusudi na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yake. Na pale unapokaa tu bila kufanya kazi ya Mungu, na hivyo hivyo unamzimisha Roho Mtakatifu. Na kwa jinsi hiyo huwezi akadhihirisha kusema na wewe, kukuonyesha, kukufunulia mambo kadha wa kadha. Kila jambo analosema unaona geni tu, unaona la kawaida tu.
Mungu atusaidie sana wapeleka injili. Kama tutamtii, tutaongozwa na Roho Mtakatifu, tutatenda mambo mengi sana. Kuna watu wengi sana katika eneo hili, wengi ambao wana shida za tofauti tofauti, ambao right kama tukimsikiliza Roho Mtakatifu tukawaendea, ni watu ambao wako tayari, wanatafuta waende wapi, wanatafuta waende wapi. Kiongozwa na Roho Mtakatifu tutawajua, tutawaendea. Muone jinsi ambavyo yule towashi na Filipo, Roho Mtakatifu alivyomuongoza, ondoka sasa, nenda, akijua yuko towashi kula na shida ya neno la Mungu ya kuokolewa, na alimwendea towashi. Anafika sasa, si maji haya hapa, kuna nini kimebaki? Mimi ni batizo. Mpeleka injili lazima umjue Roho Mtakatifu, lazima ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye aliyekuja. Na hata kama Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 inavyosema, jinsi mtakavyopokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu na kote Samaria pia. Hatuwezi tukawa mashahidi jasiri, wenye nguvu, wenye nia, wenye hamasa kama hatumtii Roho Mtakatifu, hatumpi Roho Mtakatifu kusema nasi, hatusomi neno la Mungu. Nani amejiwekea ratiba hapa ya kusoma neno la Mungu kila siku? Ana ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, wapeleka injili wa Mungu, tuwe na ratiba ya kusoma neno la Mungu. Kama tunataka tuufaidi Ukristo, tusione Ukristo ni mzigo, tuone Ukristo ni neema ambayo Mungu ametufunulia. Tuwe na ratiba ya kusoma neno la Mungu kila siku. Na vizuri sasa tumerahisishiwa sana. Leo tuna download tu. Kwenye smartphone yako umeweka nini? Tenzi haiko. Lakini nyimbo za nani? Diamond, sijui nani, nyingi kweli. Biblia haiko, hata ile Agano Jipya tu hamna. Tunaenda mbinguni, tunasema tu mashahidi, wanafunzi wa Yesu, walimu wa neno la Mungu, wahubiri wa Injili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu afanye nini? Atusaidie tuwe na akili na wajanja zaidi ya yule nyoka, hasa nyakati hizi. Wewe omba, huwa ninaomba, huwa ninaomba bila kusoma neno la Mungu. Itafika unaomba tu kawaida. Kwani kuomba ni kuomba kawaida? Kuomba si tunaomba chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yuko Roho Mtakatifu anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, kwa sababu anayafahamu yote. Lakini tunaomba kawaida tu. Tunajua sasa hivi ni wakati tunaanza ibada, basi tutaomba Mungu mbariki mtumishi wako, mtumie mwenyekiti basi. Lakini tukiomba kwa Roho Mtakatifu, inawezekana hata tusianze kuomba kumtumia mwenyekiti, tukaanza kukemea watu wengine, kuna mchawi amekuja humu ndani. Haya yote yanawezekana kwa kila aliyemwamini Yesu Kristo. Maandiko anasema ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Miujiza ni ya nyumbani kwetu. Kaa vizuri tu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri na nani? Na Yesu.
Jambo la nne ni uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kama jinsi ambavyo Mathayo sura 28 inasema, Yesu anasema alipoambia wanafunzi wake kupeleka injili, anasema niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Niko pamoja nanyi. Mpeleka injili lazima ahisi uwepo wa Mungu, kwa sababu injili unayopeleka sio yako, lakini injili unayopeleka ina vita, haipendwi. Yupo Ibilisi, anajua unaenda kuchukua watu wake, kwa hiyo kuna vita. Na ndio maana Yesu alipowaambia enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, anamalizia kwa kwanza anaanza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anawaashiria nguvu aliyonayo, mamlaka aliyonayo. Na sasa anawatuma, anajua huko anakowatuma kuna nguvu nyingine, lakini hii ni ndogo, kwa sababu mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yeye yuko na mamlaka kwa duniani, na hasa kwa wale wasiomwamini Yesu. Kwa hiyo Yesu anaanza kwa kuwashua wanafunzi wake jinsi ambavyo amepewa mamlaka, na ndivyo hivyo anamalizia kwa kuambia niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Usihofu, usiwe na shaka, niko pamoja nanyi, uwepo wangu. Sasa pale anapokuwepo Mungu kuna shida gani? Na siku moja mdogo wangu aliugua. Sasa wakati huo nilikuwa bado ninasoma hapa DIT. Wakati naenda nyumbani likizo, nateremka tu kwenye basi nakutana na rafiki yake na baba. Ananiambia mdogo wako amechanganyikiwa, anaumwa. Alikuwa anasema mniitie kaka yangu ili aje aniombee, lakini wamempeleka kwa mganga wa kienyeji. Nilisikia moyoni kama kuna waka nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni mganga anayefahamika, watu wanamuogopa. Nitafanya nini kwenda kule nimuone, niseme naye? Nilipata ujasiri wa ajabu sana, na ujasiri huu haukuwa wa kwangu, kwa sababu kulikuwa na ambaye Roho Mtakatifu yuko pamoja nami kunitia nguvu, lakini nina assurance na uwepo wa nguvu za Mungu. Nienda mpaka kwa yule mganga, fika nikasema naye neno la Mungu. Sema, yani kama anatetemeka vile. Unajua na sisi ni watumishi wa Mungu, tunawasaidia watu. Hey. Lakini aliona ukuu na uweza. Sikuhofu kusema maneno yale kwa mtu kama yule kwa wakati ule. Uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja na wewe, unakuwa sure ya kwamba wewe uko salama. Una hofu. Na siku moja tulikuwa na ushuhudiaji Kigamboni pale. Tukafika sehemu ambapo kulikuwa na mganga, nyumbani kwa mganga wa kienyeji, na ndiko ambako timu yetu imetumwa. Wengine vijana wote wakasikia, sasa mchungaji wewe ndiye tangulia. Tuko kanisani bado hatujajua uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Tunaogopa wale wanaua mwili. Wakati neno linatuashua na kutuambia kwamba aliyeko ndani yetu ni mkuu zaidi ya yule aliye nje yetu. Tunaogopa. Tunaogopa. Tumefanywa mateka na watu. Na ole, ole wake yule amtegemeaye mwanadamu, amelaaniwa. Mhubiri wa Injili amepewa uwezo wa kushinda mamlaka ya kuzimu, mauti, dhambi na shetani. Mathayo sura 18 mstari 16 18. Hivyo ni vitu ambavyo tumepewa.
Kama jinsi ambavyo wanafunzi walivyoshuhudia katika Luka sura ya 10 mstari wa 17, hata pepo wanatii. Hata pepo wanatii. Na wao kwa sababu waliona tu pepo wanatii, lakini Yesu akawafunulia kuwaeleza pia hata na shetani ameanguka kama nini? Kama umeme. Nguvu hizo tulizo nazo, kwa nini tunaogopa kushuhudia mtu ukimwona tu Muislamu? Kwa nini unaogopa kumshuhudia bosi wako? Na unajua kabisa maisha yake. Kwa nini unaogopa kumshuhudia baba, mama? Kwa nini rafiki yako mnaongea mambo yote, lakini inapofika kwenye mambo fulani unagota? Huwezi ukamwambia juu ya habari za Yesu wakati una mamlaka umepewa. Hata shetani anaanguka kama umeme. Mapepo yanatii, nguvu za giza na nguvu zote za shetani zinasalenda. Shida iko wapi? Shida iko kwenye wokovu. Inawezekana uliambiwa tu nenda miaka 12 kabatizwe. Kwa hiyo wokovu unajua ya kwamba ni kuwa kwenye dini. Wokovu ni kuimba kwaya, ukijiunga na kwaya ukaimba kila siku. Wokovu ni kuishi maisha ya kutokuwa na girlfriend na boyfriend. Ukiwa umeshinda hapo unaona umeokoka. Lakini umbea unagonganisha watu kila leo. Wokovu ni kupata nafasi ya kuwa mzee wa kanisa, mhudumu wa kanisa, kiongozi kwenye idara. Kuna bwana mmoja wakati tunaongea naye kamshuhudia, nilikuwa naenda kununua nunua sana pale mahitaji, na alikuwa ananiuzia na vyakula vya kuku. Nikamwambia, takiwa muamini Yesu. Bwana, mambo ya kuokoka mimi yani magumu. Unajua bwana. Nikamwambia, magumu kivipi? Mimi nilishawahi kuokoka kabisa yani. Lakini nikashindwa. Wokovu hapa duniani kwa vijana mgumu. Ni kweli jamani, mgumu kwa vijana eti? Vijana ampo? Wokovu ni mgumu eh? Mpaka uwe mzee ndio nakuwa umepunguza mambo mengi eti? Mimi nilishindwa. Nikasema no, yani wokovu ndugu yangu, wokovu ni neema, ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo Mungu hawezi akakosea kumtafuta mwanadamu. Kama amemkusudia Mungu, alafu ifike urudi nyuma useme wokovu haupo. Nikasema ulikosea namna ulivyookoka. Nikamuuliza uliokokaje? Oh, unajua bwana, ngoja nikwambie. Sasa unajua niliamka asubuhi Jumapili moja nikawa nataka kwenda kanisani kwangu Roma. Baadaye nikaona ngoja kule mbali, ngoja niende tu hapo. Ulipoenda kanisa kabisa la Kipentekoste kabisa. Aha, sawa, ulipoenda ukafika pale. Basi nilipofika kule kanisani, basi nikakuta kipindi bwana cha kujitambulisha wageni. Ikawaje? Basi wakaita wale wote ambao leo wamekuja mara yao ya kwanza kusali pamoja nasi wapite huku mbele. Basi na mimi nikapita. Ulipopita nikajitambulisha. Wakasema wewe mgeni sasa leo uokoke. Sawa? Basi nikaongozwa sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa hajafahamu nini maana ya kuokoka, si ndio hivyo? Unapatikanaje wokovu? Umeelewa eh? Alafu unamwambia okoka. Alafu anaokoka. Alafu akitoka pale hata umfuatilie kumfundisha kumueleza hivi na hivi, atakaa kwenye wokovu. Na ndivyo nilivyosema mara nyingi, Makanisa yetu tunashangaa, tunasema si wewe umebatizwa juzi juzi, mbona unaishi hivi, mbona unafanya mambo haya? Tunadhani wokovu uko kwenye kubatizwa. Mimi ni mchungaji, nimekuwa nikifundisha wanafunzi wa katekisimu, na ninaomba wale wote ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, hawajabatizwa, waandikishe majina yao kwa katibu. Sawa eh? Wapo wale wawili, nadhani wanaenda kuwa watatu, wajiandikishe majina na wengine. Sasa nilikuwa nasema mimi mchungaji, tunapofundisha watoto wengi, na wakati mwingine tumekuwa hata na sisi wafundishaji tunakosea, tukiona wakija tunaanza katekisimu, tunaanza leo swali la kwanza, muumbaji wa watu ni nani? Muumbaji wa watu ni Mungu. Mpaka 188 na amri 10 na nini. Amefaulu mtihani, anabatizwa. Nenda muulize, ulimwamini Yesu lini? Hajui. Kwa hiyo mimi nimekuwa kila anayekuja ninamuuliza juu ya habari ya kuamini kwake. Ilikuwaje akamwamini Yesu? Akiniambia namuuliza, ehe, unaendeleaje? Ni vitu gani unaonyesha vinaonekana katika maisha yako kwamba wewe umemwamini Yesu? Sioni tofauti yoyote, ni maisha yale yale tu ya zamani. Sasa umemwamini Yesu, ulikuwa uombi, na hata sasa uombi, unasema umemwamini Yesu. Yesu yupo, Roho Mtakatifu yumo ndani yako. Aliyemwamini Yesu lazima awe na ushuhuda, awe na mabadiliko. Mimi nilifanya hivi, niliambiwa hivi. Naanza sasa kumueleza jinsi ya kuamini. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu yule akitoka pale anajua leo nimemwamini Yesu kwa sababu nimefanya hivi na hivi. Nimejitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninakabiliwa na hukumu, na Yesu Kristo alikuja kufa kwa ajili yangu. Na ni yeye pekee anaweza kunisamehe dhambi zangu, na ni yeye pekee ambaye atakayekuja kuhukumu. Na ukisha kumwamini yeye, umepita kwenye hukumu. Mtu huyu akiyajua haya na akawa amefanya toba ya kweli, huwezi ukamuondoa kwenye imani. Atakuwa shahidi, atakuwa mwanafunzi, mwalimu mwema wa Injili. Wewe uliokokaje? Wewe uliokokaje? Inawezekana iko shida hapo. Ndio maana unaenda unarudi nyuma, unaenda unafanya hivi, unafanya hivi. Uliokokaje? Na unaijua siku uliokoka, uliomwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unajua siku ya kubatizwa, lakini ya kuamini huijui. Kwa hiyo hutakuwa na uhakika na wokovu, utayumba tu. Lakini utakuwa na uhakika na kumjua Yesu. Utamjua Yesu wa dini. Sisi kwetu huwa hatufanyi hivi, wa taratibu, wa mapokeo. Kama sisi ni wahubiri wa Injili, lazima tumwamini Yesu na tuishi uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Jambo la mwisho ambalo ni la msingi sana, ambalo wewe mhubiri wa Injili, wewe ambaye unapiga picha sasa, sababu ninafundisha hapa, ninahitaji tuende kwenye practice, kwenye vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wahubiri wa Injili. Si mnataka tujae? Si mnataka upate kitu siku ile ya mwisho? Upate thawabu? Lazima tuende kwenye vitendo. Si unataka kukua kiimani, umuone Mungu akifanya? Lazima tuende kwenye vitendo. Sawa? Wangapi wako pamoja na mimi? Wako tayari kwenda kwenye vitendo?
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa hii point. Hii ndiyo ujumbe tunaotakiwa kuwapelekea. Huu ndio ujumbe ambao wewe pia ulitakiwa upewe, ili uwe thabiti katika imani, katika wokovu wako, ili mjue, uwe na uhakika na Yesu, ili uhisi uwepo wa Mungu katika maisha yako. Huu ndio ujumbe, ndio mahubiri, ndio mafundisho ambayo ulitakiwa upewe. Huyu anayepelekewa ujumbe anatakiwa ambiwe au ajue juu ya mambo yafuatayo. Moja, hali ya kuanguka kwa mwanadamu na adhabu yake. Mwanzo sura ya 16 mstari wa sura ya 3 mstari wa 16 hadi 20. Pale tunaona anguko. Ibilisi anakuja anamwambia Hawa ati Mungu amewaambia msile matunda ya mti yote ya bustani. No. Anasema hapana. Ametuambia tusile matunda ya miti mingine tuweza kula, ila matunda ya mti wa katikati ya bustani ndipo tumeambiwa tusifanye tusile. Tukila tutakufa. Ibilisi anasema oho, Mungu ni mjanja sana. Anawakataza, anajua hakika mtakapokula mtafanana naye. Tamani akala. Mungu anakuja wakati ule wa kupunga, anakuja anakuta watu bustanini hawapo, anajua watu wameanguka, anaita Adamu, uko wapi? Amejificha, yu uchi. Huyo mwanamke uliyenipa, mmekula matunda ya mti, hey. Ibilisi amewadanganya. Na sasa adhabu zinatoka. Kwa tumbo wewe shetani utaenda maisha yako yote, nyoka, lakini wewe mwanamke kwa uchungu utazaa, tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Wewe mwanaume utakula kwa jasho. Kufa kukawa kumetokea. Kufa maana yake ni kutengana. Kwa hiyo ndiyo maana tunaiona mauti hii ya mwili tunayoishuhudia ni baada ya uasi wa Adamu na Hawa kula matunda ya mti wa katikati ya bustani ya kujua mema na mabaya. Lakini kifo cha pili, kifo cha pili ni kufa kiroho. Ni pale ambapo mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, anaposhindwa kuwa na ushirika na Mungu wake, muumbaji wake. Na hawa ndio watu ambao wainjilisti tunahitaji tuwaendee, watu ambao hawana ushirika na Mungu, watu ambao Mungu alikufa, Yesu alikufa kwa ajili yao, lakini bado hawajakubali kumwamini Yesu Kristo. Wamekufa kiroho, hawana ushirika na Mungu. Hawa ndio jehanamu, hukumu ya milele inawangojea. Hawa ndio tulioagizwa tuwaendee. Hawa ndio Yesu anawapenda, ndio anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo unapopeleka injili lazima utambue, umweleze mtu juu ya habari ya anguko, kama jinsi ambavyo Warumi sura ile ya 5 mstari wa 12 na nadhani na 15. Kwa maana kama jinsi ambavyo kwa mtu mmoja mauti iliingia, na kwa mtu mmoja pia watu wote wanapata neema, wanapata wokovu. Kwa Adamu watu wote wamerithi dhambi, wamemkosa Mungu, wanazaliwa wakiwa katika dhambi, wakiwa katika hukumu. Lakini kwa mtu mmoja Yesu Kristo alikuja ili wale watakaomwamini waokolewe, watoke kwenye dhambi. Kwa hiyo kwa kujua msingi wa neno hili, wa maandiko haya, atakwambia oh, mimi tayari Bwana nina dini yangu. Oh, mimi tayari Bwana nina dhehebu langu. Oh, tena mimi ninasali siku fulani. Oh, tayari sijui nini nini.
Mwingine atakwambia mimi hayo yote unayoniambia mimi siyatendi kabisa. Sifanyi uzinzi, sifanyi nini, mimi kabisa safi. Mwelekeze juu habari ya anguko, ya kwamba kupitia Adamu na Hawa wote tumeanguka katika dhambi, tumekosa mbele za Mungu. Iko siku wewe ulishawahi kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, baada ya kutambua ya kwamba umerithi dhambi na umezaliwa katika dhambi, na iko siku utahukumiwa. Kwa hiyo hii taarifa lazima ijue ya kwamba yeye amehesabiwa amezaliwa katika dhambi kutokana na nini? Na hao watu ambao hawajakiri, hawajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, adhabu yao ni nini? Ni jehanamu. Hiyo ni habari ambayo kwa mtu ambaye mhubiri anayetakiwa apeleke injili, hiyo ni habari ambayo lazima atakiwa ielewe. Sio ufike, kuna watu wanafika, unajua kwa sababu anamfahamu ni mlevi, unajua ulevi wako bwana utaenda motoni. Tayari ume disconnect kabisa, mawasiliano hamna hapo kabisa. Anza kumwambia juu ya habari ya dhambi yake, juu ya habari ya maisha yake, alafu huyo mtu unataka umwambie habari njema. Baada nadhani mwezi wa 11 tutakuwa na semina ya jinsi ya kushuhudia. Lakini nataka leo, kuanzia leo, tutoke hapa tukiwa na hari na azimio mioyoni mwetu kuanza kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wapo? Sisi tuna ndugu zetu hawajamwamini Yesu. Sisi tuna majirani zetu. Sisi tulishuhudiwa. Ndio maana leo tuko hivi. Tunao wajibu kwa kila mtu. Jumapili nitaanza, tutakuwepo lile daftari pale. Hebu jiwekee tu kwamba upate kushuhudia watu wawili kwa miezi hii miwili iliyobaki. Watu wawili unawatambua, awe ni baba, awe ni mama, awe ni jirani, awe ni nani. Tuanze na Yerusalemu, wale watu wa karibu, majirani, tuseme nao kwa habari ya Yesu, waokolewe. Kama unafurahia wokovu, kwa nini hao wako nje halafu unao karibu usemi nao? Hilo ni jambo la kwanza ambalo takiwa umweleze mtu. Lakini jambo jingine ambalo mtu anatakiwa aelewe ni hali ya watu ambao wameangushwa na Ibilisi. Paulo katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3 anaeleza juu habari ya maisha akirifaa, ninyi nanyi mlikuwa hivyo mwanzo, mliishi maisha ya giza ya kutokumjua Yesu Kristo, lakini leo kwa neema ya Yesu Kristo mmehesabiwa haki kwa njia ya kumwamini. Kuna mtu hapa hakuishi maisha ya dhambi. Mwingine alikuwa hivi, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine mgomvi tu, mwingine anajisifia kusema tu, mimi nikikutukana wiki mbili uogi. Na kweli akisema unatamani ujifiche. Anajivunia hilo. Mwingine mbea, mwingine mwongo, mwingine mzinzi, mwingine hivi, mwingine mlevi. Nilipata shida moja nilipokuwa nikiongea na mhudumu wangu wa kanisa mmoja ambaye alikuwa akilewa, lakini alikuwa na baa. Nilipokuwa nikimueleza habari za Yesu, anasema, ndugu mwanangu, unajua hao dogo zako hao wote hao wamesoma kwa sababu ya hii fedha. Sasa unaponiambia niache, maana yake maisha yao nifanye nini? Hakuna tena future yao.
Yesu anaweza, yani hilo huwezi kabisa. Tena wanaungana na mke wake. Lakini ashukuriwe Bwana, sikukata tamaa. Niliendelea kusema nao, leo wanamshuhudia Yesu Kristo. Ni watumishi wa Mungu waliosimama. Unajua, kwa sababu niliendelea kuambia na kusema nao, Mungu alifanya siku moja jambo la ajabu sana. Na sasa alinishuhudia yule bwana. Kwanza, mara ya kwanza, unajua sio wale mabame ndio wanavyoitwa eh? Sasa yule alikuwa ni baba. Sasa ile alipoitwa vile, siku ile ilionekana ni karaha kubwa sana. Lakini haijatosha, siku moja amelewa, anajikuta hajifahamu, amebebwa mpaka yuko nyumbani kwake. Alipojitambua anafikiria na tathmini. Lakini hata baada ya kuacha hiyo kazi, hawa wadogo zangu waliokuwa wanasema walisoma. Walisoma. Mungu anafanya njia pasipokuwa na akili zetu sio za kwake Mungu. Hazichunguziki. Wewe jitoe tu. Inawezekana unasema sasa mimi hata neno sina, nitaanzaje? Hayo hata siyashiki anayosema mchungaji. Wewe sema mimi niko tayari. Bwana atakuwezesha. Na atakapokuwezesha, utakapoanza kuonja, onjeni muone Bwana yu mwema. Utakapoanza kuonja, hutakomea kuonja. Shida ni kwa sababu hujaanza. Woga huo ni kwa sababu hujaanza. Anza leo. Kubali leo. Alafu utamuona Mungu. Alafu utaona maisha yako yanabadilika. Alafu utaona jinsi unavyokuwa mshindi juu ya dhambi. Alafu utaona jinsi ambavyo mambo mengi yaliyokuwa yamejifunga yanafunguka. Kwa sababu umekubali kuwa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo katika mistari hii wa kwanza na hadi wa tatu unatusaidia pia kuona pendo la Mungu, ya kwamba unapomwendea yule mtu mwenye dhambi, yule mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo, ujue ya kwamba na wewe ulikuwa hivyo. Eti huwa tunadharau sana watu gani? Walevi? Au watu gani tunawadharau sana? Makahaba? Sema basi jamani. Huwa tunadharau sana watu gani? Una habari nao sana. Hamtaki kusema eh? Unawajua wewe. Leo unajiona wewe ni wa thamani kwa sababu ya Yesu, alafu yule ambayo maisha pia ulikuwa nayo ya jinsi ile ambavyo Yesu alivyokuwa akikuona, alikuona vile kama yule. Baba na mama ni huyu, ni mmoja, majina tofauti tu. Majina tofauti kwa maana ya kwamba huyu anaitwa John, huyu anaitwa Mathayo. Lakini wote wamezaliwa na baba na mama huyu. Unaweza ukasema uzinzi, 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 mzinzi, mbea huyo, nani huyo, Lakini wewe kumbuka pia ulikuwa mla rushwa. Majina tofauti tu, wote fungu moja. Kwa hiyo ukijitambua kupitia neno hili la Waefeso ya kwamba na wewe ulikuwa hivyo, utakuwa na upendo unapomwendea. Utamuona wa thamani. Ukimwona wa thamani na yeye ataona unavyomjali. Unajua huwa tunashindwa kuwaendea watu pale ambapo tunapojiona sisi ni wajuu sana. Wale hawafai. Huwezi ukamwendea mtu utakapomuona hafai. Pamoja na ukahaba wake, muone ni chombo ambacho Mungu anahitaji kukitumia. Huyu Yesu alimuumba kwa mfano na kwa sura yake. Utamwendea kwa moyo wa upendo. Atakapouona upendo ule, matendo yale ya upendo yatamvuta. Yatamvuta kukupenda, kukusikiliza na Hata kuamini kile utakachokisema. Tujione basi na sisi kwamba tulikuwa vile. Peleka injili. Usifike unamwambia mtu habari za Yesu kwa kumkejeli, kwa habari ya maisha yake, kwa kujiona we uko wa juu sana. Paulo anasema alipoenda kwa wale wenye hekima na alifanana kama hao, si ndio hivyo? Wenye elimu na yeye alifanya hivyo, wasio na elimu na hivyo, ili injili ipate kuwafikia. Lakini pamoja na kujua adhabu na maisha aliyokuwa nayo na jinsi ambavyo neema ya Mungu ipo kwa ajili yake, mwambie juu ya habari ya adhabu ya milele jehanamu iko jehanamu. Lakini mwambie ashukuriwe Mungu kwa ajili ya upendo wake mkuu, alimtoa mwanaye Yesu Kristo aje duniani, aache enzi na mamlaka, afe kwa ajili ya mimi na wewe. Na kwa jinsi ya Mungu akatangaza, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, utapotea, hautahesabiwa haki, hautauona uzima wa milele iwapo hutakubali kumwamini Yesu. Lakini Yesu yupo tayari ili upokee wokovu, na ukishapokea wokovu uwe na uhakika na Yesu, na ukishakuwa na uhakika na Yesu utakuwa na uhakika wa hiki ulichokipokea. Na ukishakuwa na uhakika wa hiki ulichokipokea, uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu zitakuwa pamoja na wewe, na hatimaye utaishi maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, na ndipo utakapouona uzuri wa kumcha Bwana, na ndipo utakapouona uzuri wa kuwa Mkristo, na ndipo utakapoona hamu na nia na upendo wa kuwatafuta watu wengine waliopotea. Tofauti na hapo, utaendelea kubaki kuwa mtu ambaye ni wa kuhesabiwa ya kwamba wewe ni muumini wa kanisa fulani, lakini huna tunda hata moja hata siku ya mwisho. Utahudhuria siku zote, lakini matunda hamna. Siku ya mwisho itakuwa ni siku ya huzuni, kwa sababu hautakuwa na tunda. Na sisi sote tumetamani kupata zawadi, si ndio hivyo jamani? Na sisi sote tumesema ya kwamba sisi kwa maneno haya sasa tunaanza kuwa wanafunzi, kwa mashahidi wa Yesu, kwa walimu. Haijalishi tuna kitu gani ndani ya mioyo yetu, lakini tuko tayari kwa sababu tumetambua uwepo wa Mungu uko pamoja nasi kufanya kazi yake, na Mungu atatusaidia. Naomba tusimame.